Katika hema ya Bwana. Twendeni kazi sasa, haraka haraka. Sauti ya tatu, sauti ya nne, hamjiongezi tu. Sauti ya nne, sauti ya nne, jaribuni kivyenu vyenu tuone. Alafu mpiga kinanda kaa tu hapo hapo ambapo unapaswa kukaa, tuone kama tunaweza tukaunganisha hili jambo. Ehe. Sasa mimi nitaanza mimi. Mahujaji katika matumaini watakaa, mahujaji katika matumaini watakaa, katika hema ya Bwana. Makofi na vigelegele kwa Mungu. Tutaenda haraka haraka kwa ajili ya muda pia, lakini nilitaka nipoteze muda ili sisi tusalimiane hivyo, tutofautiane na wengine wote kabisa. Ndugu zangu, leo ni siku yetu sisi wanakwaya, ni siku yetu sisi kumkarimu Baba Askofu Mkuu, kulikarimu jimbo, lakini kutegemeza shughuli za kichungaji za jimbo letu kuu la Mwanza. Tunamshukuru kweli Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya utume wenu katika kanisa. Wote kabisa mjipongeze kwa makofi na vigelegele vya kutosha. Mada yetu ndogo leo inasema ushiriki mkamilifu wa liturujia, tumaini la mbingu mpya na nchi mpya. Ushiriki mkamilifu wa liturujia, tumaini la mbingu mpya na nchi mpya. Turudie sote. Ushiriki mkamilifu wa liturujia, tumaini la mbingu mpya na nchi mpya. Ndugu zangu wanakwaya, nimeanza kwa kuwashukuru, kwa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya utume wenu katika kanisa. Kwaya ni chama cha kitume. Inamaanisha tunaweza tukasema kwa haraka haraka, wanakwaya ni mitume. Wanaitwa kupitia vipawa walivyopewa na Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe anataka kuwatumia kupitia hivyo vipawa na anawatuma. Katika vipawa vingi ambavyo mmepewa, cha kwanza kabisa ni imani. Cha pili ni hiyo karama ya uimbaji. Cha tatu, wengine hawakukomea hapo, walienda zaidi, ni walimu, watunzi na mziki wenyewe. Lakini tuna zawadi nyingine nyingi: uhai, nguvu, afya njema na kadhalika. Makofi kwa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa mwanakwaya unatumwa kuvitumia hivi vyote kama jinsi tulivyojiombea hapo, vitumike kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina la nani? La Mungu Mwenyezi. Kumbe ndugu zangu, ninyi ni watu wazito, sio watu wepesi. Ninyi ni watu wazito, sio watu wepesi. Mwambie jirani yako, wewe ni mzito. Kwa hiyo nyinyi wapendwa sana na mitume, kundi kubwa la watu wa Mungu hapa duniani wanaofanya kazi inayofanywa na malaika huko mbinguni, niwapongeze tena, niwaambie hongereni sana kwa utume wenu.
Kuwa mwanakwaya ni wito, ndugu zangu, ni wito. Kuna mtu anaweza akatoa hapa sauti ukashangaa, alafu ukamuuliza kwa nini haujajiunga kwaya yoyote? Bado hajakubali gharama za wito. Kwa hiyo katika vitu ambavyo huwa vinanikosha katika utume wa wanakwaya ni majitoleo yao ambayo bila shaka unaweza ukayaona ni madogo sana kwa jicho jepesi. Kwanza kabisa ni watu ambao wako tayari kufunga vishughuli vyao vidogo sana wakaenda kufanya mazoezi kanisani. Ni sadaka ambayo inahitaji pia nidhamu. Hauwezi ukawa mwanakwaya mzuri kama huna nidhamu. Ni utume ambao unahitaji pia unyenyekevu. Hauwezi ukawa mwanakwaya mzuri kama hauko mnyenyekevu. Ni karama ambayo inahitaji pia uvumilivu. Hauwezi ukawa mwanakwaya mzuri usipokuwa mvumilivu. Utakuwa kama vile vijimbwa ambavyo kabla hata hujakipiga chochote unakipisha tu kimeshalia. Kukosa uvumilivu. Kwa hiyo tunamshukuru kweli Mungu kwa majitoleo na sadaka zenu njema, na tunamwomba Mungu azipokee na kwazo aendelee kuwatunza na kuwanawirisha. Mbarikiwe sana. Na ndugu zangu, mwimbieni Mwenyezi anayetutendea mambo makubwa mengi, mkiwa na nguvu, mkiwa na akili, mkiwa na uwezo, ili kipindi ambacho hata miguu imelegea, vinywa haviwezi kusema vizuri, akumbuke jitihada ya matoleo yenu na sadaka yenu njema, na awaambie, tulia mwanangu, nimebaki mimi na wewe. Sadaka ya masimango. Sadaka ya masimango. Kweli unajua kuimba, hatuna shida na hilo. Kweli kakinanda unajua kukapiga vizuri kabisa, hatuna tatizo na hilo. Kweli ngoma unajua na unaweza ukaipiga na ukaibilingisha tukashindwa kuelewa ni mikono au ni kitu gani kinapiga. Lakini ili uweze kutumia hiyo karama mpaka tukubembeleze sana. Sasa aliyekupa na yeye angekuwa anabembelezwa hivyo ingekuwaje? Kwa hiyo tumia karama kwa unyenyekevu na uchaji. Mrudishie Mungu aliyekupa, inawezekana bila hata kuomba, ili ubarikiwe na kubarikiwa na kubarikiwa zaidi. Ndugu zangu wapendwa sana, kuimba katika makanisa mengine naweza nisikuelewe vizuri, lakini naweza nikakufananisha na utumbuizaji. Lakini kuimba katika kanisa Katoliki sio kutumbuiza tumbuiza, bali ni kusali mara mbili. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Kuimba katika kanisa sio utumbuizaji, ni kusali mara mbili. Na hapo mwanzo tumesema ninyi ni mitume, inamaanisha ni mashuhuda wa Kristo. Na leo hii hapa tutaenda kufanya mashindano. Sikatai kama ni mashindano, ni mashindano kweli, kwa sababu kuna wa kwanza mpaka wa mwisho. Lakini haya mashindano tuyatengenezee maana. Ni tunaangalia ni nani atakayeinjilisha vizuri akakidhi vigezo vya mwalimu au akakidhi vile vigezo vya mtunzi. Hapo ndipo tunaenda kuangalia. Lakini sote kabisa tutaenda kuinjilisha yule atakayekuwa wa kwanza na mpaka atakayekuwa wa nini? Wa mwisho. Lakini yule wa mwisho nisimuogopeshe, awe wa mwisho kwa maksi 99.
Ili atoke vizuri, amejivuna. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa hiyo sitaki kumwogopesha wala kumfanya ajisikie mapema kabisa, ila asije akajisikia, ajiandae tu kwa maksi 90 akiwa wa mwisho. Kwa hiyo ni kutusaidia tusali na kusali. Wajibu wenu ni kutusaidia kusali na kusali. Lakini nitoe angalisho tena, unaweza ukasaidia wengine ukajisahau wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza ukawa unasaidia wengine ukajisahau kwamba wewe pia ni mhitaji wa mbingu. Kwa hiyo hakikisha unapotusaidia na we mwenyewe unafanya jitihada za kuelekea mbingu mpya na nchi mpya. Ndugu zangu, msijisahau, msijisahau, msije mkatusaidia tu wengine halafu nyinyi mkabaki hoi. Kwa hiyo tunategemea mwanakwaya Mkatoliki kwanza kabisa awe na maandalizi thabiti ya kuelekea maadhimisho. Mara nyingi tunapokaa tunaiwaza kesho. Kwa hiyo naombeni jitihada zenu za maandalizi yoyote ya kuyakabili maadhimisho yawe zaidi yamelenga pia uponyaji wa ndani. Mwanakwaya, ndugu zangu, ni mtu wa imani, ni mtu wa imani. Vinginevyo ni ushirikina, ni uchafuzi, na sauti zetu nzuri haziwezi kuwa sauti nzuri kama tunavyozisikia, ni mavuvuzela. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni tuwe washiriki tena wakamilifu katika maadhimisho. Ni vitu gani vinatufanya tusishiriki vizuri? Labda kwa sababu tumejifungia sisi wenyewe huduma za masakramenti. Na kwa nini? Una sababu gani ya msingi kabisa? Una sababu gani ya msingi kabisa? Ukisema hivi watu wanaanza kuangalia wamekasirika. Furahini tu kama mwanzo ili tuendelee vizuri. Una sababu gani ya msingi kabisa? Naona haipo. Halafu anza hatua, ikiwezekana kama kuna magumu, sali, jiombee na uombee kikwazo, ili Mungu kwa wema na kwa upendo wake na kwa wakati wake akifungue. Lakini pia hali ya dhambi. Lakini pia kuna wakati tunaingia kwenye maadhimisho kama watu wa sifa na maonesho. Kweli sare tumeshona safi, lakini ya kwako mpaka imeongezewa mkia. Na ungetamani kila unaponyenyuka watu wakaone. Lakini mengine inawezekana ikawa ni kiburi, kuto kujivunia kila ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo zitazame vizuri baraka ambazo Mungu amekupa, zitumie vizuri, umrudishie Mungu shukrani, sifa na utukufu. Salini, mjiombee, na mimi mwenyewe nawatakieni utume mwema mwaminifu kwa kanisa la Mungu, lakini pia utume mwema kwa parokia zetu na jimbo letu kuu la Mwanza. Mungu awabariki, awatunze mwili, akili na roho. Mbarikiwe sana. Mahujaji katika matumaini watakaa